Mara nyingi imekuwa ikizungumzwa kwamba afya ndio utajiri wa kwanza. Kwa Kiingereza tunasema health is the first wealth. Sasa ukiwa na afya nzuri inamaanisha kwamba unaweza zaidi hata kufanya kingine chochote ili ukapata mafanikio mazuri katika maisha yako. Ukiwa na afya nzuri, mwili wako utakuwa na nguvu ya kuweza kufanya chochote kile ambacho kipo katika ndoto zako au chochote kile ambacho umekuwa ukitamani sana kukifanya katika maisha yako. Sasa kama unasikiliza mpaka sasa hivi, inamaanisha kwamba wewe ni katika watu ambao wanatafuta mafanikio katika maisha yao na katika afya zao pia. Basi nikwambie upo sehemu sahihi kabisa, kwani kwenye video hii tunakwenda kujadili mambo 7 ambayo yatakufanya ufanikiwe zaidi kuanzia kwenye afya yako na kwenye maisha yako pia. Kama ndio mara ya kwanza unaona content yetu, karibu sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path. Tunasema each one teach one. Unachotakiwa kufanya, tafadhali subscribe na pia bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na content zote nzuri ambazo zinatoka hapa. Hali kadhalika, kama upo hapa siku zote, tafadhali hakikisha una comment, tupe alama ya like, lakini usiache pia kushare link kwa watu wengine ili waweze kufahamu nini kinaendelea kwenye Success Path, kwa sababu haya ni madini mazuri sana ambayo sitaki kuamini kwamba kuna mtu anahitaji kuyakosa hata siku moja. Haya, twende moja kwa moja. Lengo ni nini? Kuwa bora zaidi kwenye maisha. Tuanze swala la kwanza. Usingizi ni kitu bora zaidi, lakini sio tu usingizi, ila usingizi ulio bora zaidi ni ule unalala kwa wakati maalum na kuamka kwa wakati maalum. Wakati maalum ni upi? The best time to relax your body and sleep is from 10 PM to 4 AM. Muda mzuri wa kupumzisha mwili wako na kulala ni saa 4 kamili usiku na kuamka saa 10 kamili alfajiri. Kwa nini? Kwa sababu ukilala saa 4 na kuamka saa 10, moja kwa moja utakuwa umepata moja kati ya yale masaa muhimu kwa mwanadamu kulala na kupumzisha vizuri ubongo na mwili wake, kuanzia masaa 6 au masaa 7. Kwa hiyo takriban hapo utakuwa umepata masaa kama 6 ambayo yatakusaidia kupumzisha mwili wako vizuri sana, kupumzisha ubongo wako vizuri sana. Lakini unatakiwa uhakikishe unazima simu yako saa 1 kabla hujalala. Kwa nini? Ili ianze kukuandaa tayari kwamba sasa unaelekea kulala. Na pia haishauriwi sana kwenye nyumba zetu kuwa na taa kali. Okay, fine, unaweza kuwa na taa kali. Siku hizi naona kuna nyumba nyingi unakuta taa wanaweza wakabadilisha, yani taa ile unaweza either ya kuvuta au ya kubonyeza kwenye switch pale, ukiwasha mara moja mara mbili inabadilika kutoka mwanga ule mkali kabisa inakuja mwanga dim light. Sasa ule mwanga ni mzuri sana kwa sababu unafanya brain inatambua kwamba sasa ni usiku, ni muda wa kushut down. Kwa hiyo inaanza kushut down pole pole. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba zima simu yako saa zima. Kama uwezi basi at least zima simu yako nusu saa kabla hujalala. Lakini usiwe na uhusiano wa simu karibu sana, labda mpaka dakika 5-10 kabla hujalala. Au mtu mwingine ndio simu anaenda nayo kabisa kitandani, hii haitakusaidia. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye hili, itakusaidia sana. Kuna wengine wanapenda kutumia simu usiku. Kama ni mtu wa shughuli zako wa simu, basi kuna programs zipo, ni applications za kuweka kwenye simu ambazo inatoa ile blue light, kwa sababu tatizo hapa ni blue light, ule mwanga mkali ambao ukiuona kwenye jicho usiku inatuma taarifa kwenye ubongo, ubongo unafikiria kwamba sasa hivi ni mchana, kwa hiyo unaendelea kuwa active. Utaona hicho kitu kwamba kama umeenda na simu kitandani afu ndo unazima simu unalala, unachelewa sana kupata usingizi. Kwa hiyo unaweza kata saa zima hata masaa mawili, inategemea. Kwa hiyo kulala kwa hivi kwanza ndio zile unaamka umechoka sana asubuhi, unahisi kama ukulala usiku, au unaamka kama vile labda umegongwa na lori, yani vitu kama hivyo, sawa sawa. Lakini kikubwa pia ni kuamka saa 10 alfajiri. Ukiamka muda huu kuna mengi sana mazuri. Kwanza utakuwa umejiongezea muda zaidi wa kufanya vitu vingi zaidi katika siku yako. Fikiria ukiamka saa 10, fikiria mtu akiamka saa 2, mtakuwaje sawa sawa katika kuaccomplish au katika kukamilisha majukumu ya siku hiyo? Lazima muwe tofauti. Labda uamke saa 10 alafu uwe tu tena unachezea simu labda nini, lakini ni vizuri sana ukiamka usiingie kwenye simu yako moja kwa moja. Na hapa ndio inapatikana ile huwa nasema inaitwa nini, golden hour. Golden hour ni saa 1 kutoka ukiamka kwa mtu ambaye amepumzika vizuri. Naongelea kwa utaratibu kama huu: ulizima simu yako saa 1 au nusu saa kabla hujalala, ukapumzika vizuri, ukalala kwa muda huu wa kutosha, ukaamka saa 10, alafu ukaingia labda kwenye ibada kidogo, ufu ukasoma kitabu pale kwa dakika 20, 30 au saa zima, kutegemea vile ambavyo inakupa. Sasa hii golden hour saa 1 tangu hapo ukiamka, huu ni muda wako wewe mwenyewe. Just make sure you feed yourself, you feed your brain the right food, you feed your brain the right material, okay? Weka vitu kwenye brain yako, vitu sahihi. Soma au sikiliza kama ni audiobooks, au sikiliza some podcast, angalia video ambazo unajua zina kuinspire, ingia kwenye channel ya Success Path, watch these videos if you can, itakusaidia sana pia kuliko kuingia moja kwa moja kuanza labda kuangalia mambo kama sijui nani nani kafanyaje, sijui nani nani kabakwa, sijui nani nani kaachwa. Haya mambo hayakusaidii kitu chochote na yanakupotezea muda na yanakupotezea siku yako. Sawa sawa. Jambo la pili, always drink more water in the morning and less in the night For better digestion. Hakikisha siku zote, siku zote unakunywa maji mengi zaidi asubuhi, lakini usiku wakati unakwenda kulala hakikisha unakunywa maji kidogo. Nilifuatilia kidogo juu ya hili, wanasema kwamba unapokunywa maji mengi usiku inakushughulisha, yani unaweza kukuta kwamba ikaa inakatisha usingizi wako na kukufanya unaamka labda katikati ya usiku, unabidi uende labda kujisaidia haja ndogo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini unywe maji kidogo ili kwamba uweze kufaidi usingizi wako full, lakini pia digestion process ifanyike vizuri kukiwa kuna maji kidogo tumboni, sawa sawa. Lakini ukinywa maji mengi, jua lazima utaamka mara moja mara mbili usiku, kwa hiyo utakuwa unakatisha. Kwa wanaofuatilia vizuri, kuna siku niliwahi kuzungumza kuhusiana na sleep cycles. Sleep cycles ni vipindi vya kulala ambavyo vinakuwa na dakika 90 90 90 90. Kwa hiyo dakika 90 kipindi kimoja, 90 kipindi cha pili, tena 90 tena 90. Kwa hiyo fikiria kama ukiamka ukiwa unaamka katikati, inamaanisha kwamba utakuwa unakatisha hizi. Kwa hiyo ukija kulala itakuwa umevuruga hii pattern, kwa hiyo itakuwa haieleweki unalala vipi. Ndio maana hiki ndio chanzo pia cha watu kuamka wamechoka, kwa sababu usingizi unakuwa haueleweki. Kwa hiyo kunywa maji mengi zaidi asubuhi unapoamka, kwa sababu wanasema usiku tunapolala pia mwili wetu unatumia maji mengi zaidi. Kwa hiyo asubuhi unapoamka ndio muda sasa wa kucompensate yale maji yaliyopotea, lakini kuweka maji mengi zaidi, mwili unahitaji maji mengi zaidi kwa ajili ya activities za siku hiyo, kukuandaa vizuri zaidi. Pia mood, masuala ya mood yako kuwa vizuri zaidi unapokunywa maji mengi zaidi asubuhi, you feel better. Okay? Kufanya mazoezi pia ni kitu kizuri asubuhi unapoamka. Kitu cha tatu, kwa wale ambao wanakunywa dawa, tunakunywa dawa mara kwa mara, huenda tunapata maradhi tunapougua au tunasikia tu hata sometime vichwa vinauma au nini, watu wengi wanaamua kunywa dawa. Sasa ikitokea kwamba ni lazima umeze dawa, tafadhali usimeze dawa na maji ya baridi. Siku zote hakikisha unameza maji na siku zote hakikisha unameza dawa na lukewarm, maji ya uvuguvugu au hot water au maji ya moto. Kwa hakikisha unafuatilia hili, ni vizuri sana. Usinywe dawa na maji ya baridi, sawa sawa. Kitu cha nne, ukishakunywa dawa usilale pale moja kwa moja. Watu wengi kwa mfano sana sana zile dawa ambazo zimekunywa mara tatu kwa siku, kwa ile ya tatu mara nyingi huwa ni usiku. Kwa hiyo mtu baba ameweza kula, baada ya muda fulani anakunywa dawa tu anaenda kulala. Wanashauri kwamba ukinywa at least tembea kidogo au fanya vikazikazi kidogo, yani ujipe vi activity fulani hata kwa dakika 10 15 ili kusababisha ichanganyike vizuri zaidi na iende sehemu husika na ifanye kazi yake vizuri zaidi kuliko ukilala moja kwa moja. Wanashauri kwamba hii sio nzuri kiafya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza kufuatilia. Hata ukiwa nyumbani ukishakunywa dawa unaweza ukainuka ukatembea tembea kidogo tu around the house, unaenda huku unaenda kule, some 10 minutes then you'll feel better. Wote tunatumia simu siku hizi na simu zimeshika hatamu kweli kweli, yani simu ndio kila kitu siku hizi, kiasi kwamba mtu hawezi kuacha simu yake hata mara moja. Sasa unapopigiwa simu, tafadhali pokea simu yako kwa sikio la kushoto. Kwa nini? Kwa sababu brain is close to your right ear, kwa sababu ubongo upo karibu zaidi na sikio la kulia. Kwa hiyo hii simu huwa ina mambo ya hizi kama vibration au tunaita radiation au miale fulani ya sauti na umeme ambayo ndio inatoa taarifa kwenye simu yako na kupeleka kwenye simu nyingine, au kutoka huko ilikotoka kwenye mnara huko kwenye mitambo kuja kwenye simu yako. Kuna nguvu fulani kubwa sana. Kwa hiyo make sure usiweke sana upande wa kulia. Sasa kuna watu wanaweza kusema, ah, mbona mimi ndio kila siku naongea hivyo hivyo. Sawa, najua seeing is believing. Ukiona mtu katokewa na kitu ndio sasa siku hiyo unajifunza, lakini kuna mambo mengine damage yake inakuwa ni taratibu, na siku ikija kugundulika kwamba una hili tatizo, unaweza kukuta ndo kansa, kuna kitu fulani hapa ambacho huwezi tena kureverse, huwezi kutibu, yani inaweza kutokea matatizo fulani ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo kinga ni bora kuliko tiba, sawa sawa. Ukifahamu vitu kama hivi, jikinge, haikudhuru kitu chochote. Kwani kuna tatizo gani ukipokea simu na sikio la kushoto? Fanya hivyo. Mimi mwenyewe mmoja wapo nilikuwa naongea na simu na nilikuwa napenda kushika na mkono wa kulia kwa sababu ndio mkono wangu wa activity zaidi, lakini nimefahamu leo, naanza leo sitapokea simu tena na mkono wa kulia, nitaanza kupokea na mkono wa kushoto. Ikiwa na wewe utaanza hivyo, basi ungana na mimi, andamana hapo kwenye comment uniambie kwamba bana, na mimi mkono wa kushoto kuanzia leo, sawa sawa. Okay. Jambo lingine, usipokee simu yako ikiwa chaji betri na kuonyesha pale iko chini ya 10%. Watu wengi tu imefika 2%, 3%, mara ngapi huwa unapokea simu ikiwa hivyo? Kwa nini lakini? Hii ni kwa sababu simu ikiwa chini ya 10%, ile betri kwanza mara nyingi pale huwa ishawaka nyekundu. Mara nyingi simu inawasha betri nyekundu ikifika 15% inaanza kuonyesha hatari, uichaji simu. Red sign inatakiwa kukuonyesha kwamba that's danger. Kwa hiyo unatakiwa uichaji simu yako na usiongee na simu ikiwa pale kwenye chaji. Kwa hiyo ikiwa chini ya pale 10%, maana yake ni kwamba ile miali, nilikuwa naongelea zile radiation, inakuwa ni 1000 times stronger.
Zinakuwa na nguvu mara 1000 zaidi, kwa sababu zinahitaji kupushi zaidi kwa nguvu, kwa sababu simu power yake iko chini, kwa hiyo inabidi zile zije kwa nguvu zaidi. Aya, fikiria tena, ndio unaongea nayo kwa upande wa kulia, kwa hiyo unaua au unaharibu brain yako mwenyewe, sawa sawa. Kwa hivi ni vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wetu, tunaweza tukavitumia kama kinga ambayo inaweza ikawa bora zaidi kuliko tiba kwa chochote ambacho kitatupata baadaye, kwa kuendeleza au kuendekeza tabia kama hizi ambazo zinaweza zikawa mbaya kwa afya zetu wenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza kuvibadilisha. Naamini sana hilo, mimi nafuatilia, ningependa nawe pia ufuatilie, na ndio maana nimeamua kushare kwa sababu naona hii ina faida kwa watu. Lakini kitu cha mwisho cha saba ni kwamba do not eat heavy meals after 5 PM. Usile chakula kizito baada ya saa 11 jioni. Hapa sasa. Hapa najua au unaongea nini? Sasa watu shaandaa hapo ugali, yani saa 2 tunapiga ugali saa 3. Kawaida tu. Hata mimi na washikaji zangu nakumbuka wakati fulani nasoma, tulikuwa tunakaa wenyewe, tulikuwa tunaita ghetto. Tuko na sasa pale tulikuwa kina Swedi, shout out, hao ni wanangu ambao nilikuwa nakaa nao. Sio kama nimewazaa hapana, yani wanangu, yani washikaji. Yeah, wakina Swedi, wakina Bwana, wakina Willy, Swedi Bwana Willy, tulikuwa tunaishi pamoja. Na muda fulani wakina Zakaria, Venture, Hemedi, Masaki Ghetto, nakumbuka. So tulikuwa tunapiga sana ugali, dagaa sometime nini hivyo usiku sana, yani kama kawaida tu. Lakini ukiwa ufahamu vitu bana, au sometime hali inaweza kukufanya tu ukajikuta unafanya kitu kama hicho, sawa sawa. Lakini hii sio nzuri kama unataka kupata afya nzuri, positive positive positive. Okay? Kuna mtu mwingine anaweza kuona, mimi naona it's fine bana, naweza nikala tu ugali, mbona niko fresh. Wewe unaongea nini? Ugali huo maharage ndio umetukuza sisi. Ugali mchana, ugali usiku, ugali asubuhi. Wewe unaongelea nini? Sawa, lakini wanatuambia kwamba wanasayansi kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanyika za kiafya kwamba ni vizuri zaidi tukawa tunajaribu kupata chakula kizito asubuhi, kwamba breakfast, lakini dinner, chakula cha usiku kikawa light, kikawa chakula chepesi, vitu vyepesi vyepesi, matunda zaidi hivyo, then unalala, kwa sababu usiku mwili hautaki mambo mengi. Lakini pia ukila chakula kizito usiku inakushughulisha pia usiku again, yani tumbo linavyokuwa linafanya vile mambo mengi, unakuwa linakushughulisha, unaweza usilale ukawa tupo macho unashangaa kwa nini ulali, lakini kumbe kuna mambo hayaendi sawa. Lakini pia unaweza kuhitaji tena kutoka, kuinuka, kwenda huku kwenda kule, kufanya hiki kufanya kile. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuzingatia ili kuweza kuweka maisha yetu sawa sawa katika mstari ulionyooka, ili kuweza kufanikiwa kiafya na kimaisha pia. Tafadhali fuatilia mambo haya saba. Mimi naitwa Ezden Jumanne, nashukuru sana. Hakikisha una subscribe kwa wewe mgeni ambaye umejiunga, itakuwa vizuri sana. Lakini tuna group letu la WhatsApp, naweka namba chini hapa kwenye description, kwa anayehitaji anaweza akatuma WhatsApp message kwenye namba hiyo. Andika tu kwamba mimi fulani niko sehemu fulani, nahitaji kujiunga na group lenu la WhatsApp, utapewa utaratibu. Karibu sana. Till next time, Success Path, each one teach one.